Yesu alikuwa anatembelea kwenye sikukuu. Yesu hakutembelea kwenye misiba. Hakwenda kwenye misiba. Hakuna mahala ambapo Yesu alikwenda kwenye misiba. Kwa sababu akienda kwenye misiba hakukuwa na misiba kwa Yesu. Akihudhuria kwenye msiba, manake mfu anafufuka. Alihudhuria kwenye msiba wa Lazaro, Lazaro alifufuka kwa sababu Yesu ni uzima. Kwa hiyo alipokuwa anaenda kwenye msiba, Yesu alikuwa anatengeneza msiba ule unakuwa ni furaha, msiba ule unakuwa ni shangwe, msiba ule unakuwa ni kicheko, msiba ule unakuwa ni amani. Sasa Yesu akienda anasababisha amani. Akitembea Yesu amani inaingia. Akitembea Yesu uzima unaingia. Akitembea Yesu baraka zinaingia. Mahali penye giza akienda Yesu panakuwa na nuru. Mahali penye ukame akienda Yesu panakuwa na maji. Mahali ambapo hapana matumaini akienda Yesu panakuwa na matumaini. Mahali ambapo pana huzuni akiingia Yesu panakuwa na furaha. Kwa hiyo Yesu alipoenda kwenye misiba, alienda kwenye msiba wa Lazaro. Alipofika kwenye msiba akakuta wanalia, akasema yuko wapi anayelia? Aliyezikwa yuko wapi? Waza siku nne yuko kaburini amekufa. Tena wanafika kule wanakuta ananuka, ana siku nne ananuka. Yesu akasema mimi ndiye Bwana wa uzima. Nikifika mimi basi uzima unaingia. Uzima ukaingia kwenye kaburi, uzima ukaingia kwenye mwili wa Lazaro, uzima ukaingia kwenye ile sanda. Uzima ulipoingia za Lazaro akainuka, Lazaro akapiga chafya, Lazaro akaanza kucheka. Katika jina lake Yesu Kristo aliye hai, uzima uingie ndani yako. Uzima ni roho. Roho wa uzima aingie ndani yako. Roho wa uzima akae ndani yako. Roho wa uzima atembee ndani yako. Roho wa uzima akiingia kwako utasikia amani. Roho wa uzima akiingia kwako utakuwa na kicheko. Roho wa uzima akiingia kwako utakuwa na furaha. Roho wa uzima akiingia kwako, baraka tele, baraka tele, maana roho wa uzima ameingia kwako. Aingie jioni, jioni ya leo. Roho wa uzima aingie kwako katika jina la Yesu. Pokea roho wa uzima kwa jina la Yesu aliye hai.